Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kumkamata mtu ambaye anaitwa Arnold Sergio Mlawa, miaka 25, mkazi wa mtaa wa Uhuru Makambako, kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke ambaye amefahamika kwa jina la Loi Gadau, miaka 68, mkazi wa mtaa wa Mgewalala, kata ya Mloa, Makambako. Hili ni tukio ambalo lilitokea tarehe 27 mwezi wa 7 2025, ambapo mtuhumiwa alimpiga na kitu chenye ncha kali marehemu na kupelekea kifo chake. Katika tukio hili mtuhumiwa amefanikiwa kukamatwa na simu mbili aina ya Nokia zenye namba S131, na upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika, basi mtuhumiwa atafikishwa katika vyombo vya sheria. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Njombe katika wilaya ya Njombe limefanikiwa kumkamata Onesfori Legnandi Mkongo wa miaka 45, mkazi wa Igoma, kwa kosa la mauaji ya Huruma Gervas Manga miaka 43, mkazi wa Igoma, ambapo mtuhumiwa alimfungia ndani marehemu na kuanza kumshambulia, jambo ambalo lilipelekea kifo chake. Kwa mara upelelezi wa tukio utakapokuwa umekamilika, basi atafikishwa mahakamani. Lakini kikubwa kwenye hili ni wivu wa mapenzi, kwa sababu huyu marehemu alikuwa ni mke wa huyu bwana, na huyu bwana alikuwa anamtuhumu kutokuwa mwaminifu katika ndoa yake. Lakini kuna sambamba na hilo, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu watatu huko katika kijiji cha Ijindile, kata ya Uhambule, wilaya ya Wanging'ombe na mkoa wa Njombe, ambao wamekuwa wakiiba mifugo na kwenda kuiuza kwenye maeneo mbalimbali kwenye mabucha ili kujipatia kipato. Kwa hiyo upelelezi wa shauri utakapokuwa umekamilika, basi watuhumiwa hawa watafikishwa katika vyombo vya sheria. Katika upande wa usalama barabarani, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, wananchi na maeneo ya shule, na kuweza kufanikiwa kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Jumla ya madereva waliokamatwa ni 7102. Walioandikiwa faini ni 7099 na 97. Waliofungiwa leseni ni watatu na waliopewa onyo ni wawili. Lakini katika mashauri ambayo tumeyafikisha mahakamani katika kipindi cha mwezi Julai 2025 na kupata mafanikio ambayo yatakuwa ni fundisho kwa wale ambao wanatenda makosa ni pamoja na haya yafuatayo: kwamba tarehe 12 mwezi wa 8 mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Ibrahim Richard Atanasi Fahamba kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka. Hii ilikuwa ni kesi namba 2420 ya mwaka 2025. Lakini tarehe 6 mwezi wa 7 2025 mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Ibrahim Rafael Sanga miaka 30 jela na kifungo cha maisha kutokana na kutenda makosa mawili. Moja lilikuwa ni la kubaka na lingine la kulawiti. Hii ilikuwa ni kesi namba 2418 ya 2025. Lakini aidha mahakama ya wilaya ya Njombe imemhukumu mtu ambaye anafahamika kwa jina la Gaston Lodrick Mhidize miaka 30 jela kwa kosa la kubaka, kesi namba 2419 ya mwaka 2025. Lakini mwisho mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Kilieni Weston Mwinami miaka 21 kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka. Hii ilikuwa ni kesi namba 9442 ya mwaka 2025. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuacha tabia ya kujishughulisha na uhalifu, badala yake wafanye shughuli halali ili kujipatia kipato, kwani jeshi la polisi mkoa wa Njombe halitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye anajihusisha na matukio ya uhalifu, na kama jeshi tutahakikisha kwamba hatua kali dhidi yake zinachukuliwa. Katika wilaya ya Makete mkoa wa Njombe, jeshi la polisi limewakamata watu wawili ambao wanafahamika kwa majina ya Hekima Anjetile Sigala miaka 27, mkazi wa kijiji cha Kitenga, Batista Jeremia Mahenga miaka 28, mkazi wa Maluhu, kwa kosa la kuvunja karakana ya seremala na kuiba vifaa mbalimbali vya ufundi ikiwemo landa, misumeno, patasi, nyundo, ambavyo vifaa hivyo ni mali ya mtu aliyojulikana kwa jina la Isaac Winfred Nkuso, mkazi wa kijiji cha Kipagala Makete. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika. Kimsingi matukio ya ubakaji ni mmomonyoko wa maadili ambao umelikumba nchi yetu hasa na katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa matukio haya yamekuwa yakiripotiwa kulingana na elimu ambazo zimekuwa zikitolewa na watu wetu wa dawati la jinsia na watoto pamoja na wakaguzi wa kata. Awali matukio haya yalikuwa hayaripotiwi. Kwa hiyo yalikuwa yakitokea basi wazazi wanaficha, ilikuwa ni aibu katika familia. Lakini kulingana na uelimishaji ambao tunaendelea nao, basi yanapotokea basi watu wamekuwa wako mstari wa mbele kuja kuyaripotisha, na tunashukuru kwa sababu yale ambayo tunawaelekeza wayafanye yanatusaidia sana katika uchunguzi wa kisayansi, ambapo mafanikio yote haya ambayo tunayapata ni kulingana na ushahidi wa kisayansi ambao tunachukua kutoka katika matukio hayo, yanapelekea hawa watu kupata vifungo. Kwa hiyo tunasema wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Linapotokea tukio, basi kama ni mtoto wasimuogeshe na wawahi kumfikisha katika kituo cha afya ili au kituo cha polisi kwa ajili ya taratibu zingine za kuchukua sampuli hizo ambazo zinasaidia sana katika mafanikio ya kesi. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe kwenye kipindi hichi cha uchaguzi, sasa tuko katika wakati wa uchaguzi, tuna mpango kazi madhubuti ambao utalenga katika kuzuia uhalifu ambao unajitokeza katika vile viashiria vinavyotokana na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna vikosi vyetu vya upelelezi, lakini vile vile tumejipanga vizuri katika masuala mazima ya kusimamia mikutano hii ya kampeni, kuhakikisha kwamba ile ratiba ya tume ya uchaguzi ambayo itatolewa basi inasimamiwa ipasavyo. Lakini kimsingi sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito kwa wale watu ambao ni wagombea, basi watumie ustaarabu tulionao kama Watanzania kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao za kampeni bila kuhatarisha au bila kufanya fujo ambazo zitahatarisha maisha ya watu wengine, na imani kwamba tutapita salama na mwisho wa siku viongozi watachaguliwa na baada ya hapo tutaendelea na ujenzi wa taifa hili. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya misako na operesheni ambazo zimefanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe katika operation na misako inaendelea kuimarisha usalama kwa kushirikiana na jamii katika kubaini na kuzuia na kutanzua uhalifu. Katika operation na misako iliyofanywa katika kipindi cha mwezi Julai 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 119 kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo tuhuma za mauaji, wizi wa pikipiki, uvunjaji, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani. Mali zilizopatikana katika operesheni hiyo ni pamoja na TV aina ya Sunda moja, simu mbili, msumeno wa kupasulia mbao moja, Chainsaw ya kukatia miti moja, magodoro mawili, sabufa mbili, spika na spika zake nne, mifuko ya mbolea aina ya DAP miwili, starter generator moja, starter excavator moja, inverter rangi nyekundu moja, pamoja na pikipiki tatu.